Mathayo sura ya 27 mstari wa 24. Kesi hii ilikuwa ni kesi ambayo Bwana Yesu anashtakiwa mbele ya Pilato. Pilato anawaambia, jamani, huyu Bwana Yesu mbona hana tatizo? Sioni hatia kwa mtu huyu. Pilato alikuwa anajaribu kumwokoa Bwana Yesu kutoka kwenye mikono ya Wayahudi, anajaribu kumwokoa Bwana Yesu. Pilato anamwambia, jamani, sioni tatizo la Bwana Yesu, mbona sioni tatizo? Basi mchapeni tu aondoke. Wanamwambia hakuna, amwangamize huyu. Jambo la kushangaza, man of God, ule mstari wa 25, wakapiga kelele wote kwa pamoja, wakasema damu yake na iwe juu yetu, na sio tu sisi, na watoto wetu. Lakini hawa watoto wao ndio leo hii nchi ya Israeli ilipo, Wayahudi wanaishi leo. Kwa hiyo waliingizwa kwenye laana ya damu pasipo kujua. Babu zao walikuwa wanamkataa Bwana Yesu, lakini dhambi ya kumkataa Bwana Yesu haijabakia kwa babu, imehamia mpaka kwa watoto na wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo manake Wayahudi wanaweza kupata tashwishi leo kwa sababu ya babu zao walimkataa Bwana Yesu. Lakini mbaya pia zaidi, wameaminishwa kwamba Bwana Yesu hajaja bado. Unakumbuka kitabu cha Mathayo kinasema vizuri, wakati Bwana Yesu amezikwa akasema atafufuka siku ya tatu. Mafarisayo na wakuu wa makuhani wakamfuata Pilato wakamwambia, huyu mjanja alisema hivi alipokuwa hai kwamba atafufuka siku ya tatu. Tunakuomba wewe Pilato, peleka walinzi wakalilinde kaburi sana, ili wanafunzi wake wasije wakamuiba wakaenda kumzika wanakojua, alafu akasingizia amefufuka, na uongo wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Pilato akamwambia, mnao askari, nayo fedha, nayo mamlaka, nendeni mkafanye hivi. Biblia inasema wazi, wakaenda kulilinda kaburi sana, ili wakina Petro asije kumuiba, eti wakamfufua wakamzike mahali. Ndio maandiko nasema akashuka malaika mwenye sura kama ya umeme, na wale walinzi wakawa kama wamekufa, akaliviringisha jiwe akalikalia. Bwana Yesu akafufuka. Lakini jambo la kushangaza linaloniuma mimi sana, walinzi wale wakaanza kuingia mjini, wakaanza kupasha watu habari kwamba Yesu kafufuka. Naomba niongee kwenye maandiko haya, alafu niongee kodi fulani ambayo mtu wa Mungu aweze kuelewa hapa. Waliokukataa wewe, kuna nyakati zitafika Mungu atakuinua sana, watakushangaa, lakini uwe na utayari. Kuna rumors zitatembea kwamba msimuone vile, pesa alizonazo ni za Freemason, zamani alichacha, wanajua ni maskini umechacha. Kuna wakati utafika, utainuka, watasambaza rumors kwamba ni hela za kishetani, hela za Freemason. Wakikwambia hivyo, waambie na nyie kueni nazo.